Wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na cha kuwe sema hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na
Oimba hakuna,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu
kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna na cha
Sema hakuna, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na Oimba hakuna, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na sema hakuna, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, na cha nimetembea, tembea kote kote, nimetafuta kote.
hakuna Mungu hakuna hakuna hakuna
Father, we worship you, Jesus. Lift up your voice unto Jesus and worship Him. Worship the King of Kings this morning. For He is Yahweh, there is none like you, Jehovah. We exalt you, Lord. We exalt you, Lord. Yararabashiererebosh. Yararabazikatayanarama. Yakaparanarabaziererebosh. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana, unastahili sifa za mioyo yetu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunalihimidi jina lako Yesu. Yararabasielema, yakaparanarabasienderebosa. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, imba Bwana anaweza, anaweza, Yesu anaweza, sema anaweza, anaweza, kweli anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Tumwabudu sisi, tumwabudu Bwana, tumwabudu, tumwabudu, oh, tumwabudu, tumwabudu, tumwabudu Bwana, tumwabudu, tumwabudu, oh, tumwabudu Yesu, tumwabudu, tumwabudu Bwana, tumwabudu, tumwabudu, tumwabudu Bwana, tumwabudu, tumwabudu, tumwinue Yesu, tumwinue Bwana, tumwinue, tumwinue Bwana, tumwinue, tumwinue Bwana, tumwinue, tumwinue Bwana. Oh, Bwana, tunakuinua Yesu.
Kwa sababu ya Bwana toka kilindini cha
Tunakuinua Bwana wa mabwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Yesu, maana wewe ni mwaminifu Bwana.
ya haka maluzahala ya ya
Tunakuabudu Bwana wa mabwana, wiki Bwana umetupatia, tunalihimidi jina lako, maana wewe ni mweza wa yote Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
We give you honor, Lord. Praise you, mighty God. Oh, Mashahala Badusa Yahuda Makaana Baba, wewe ni mweza yote Bwana, hakuna jambo usiloliweza. Wewe ni mkuu na kila sababu Bwana ya kupenda, kila sababu kukuza lakaria bagada ya ya kana
Ndio maana tunakuabudu Yesu, ndio maana tunakuinua Bwana. Eramashanalamahandelebosa kapananalamialosa yananosimelinalama yanakosekalianalama.
baba oya
Pokea sifa zetu Bwana asubuhi ya leo. Iranalamasenelelelebosa iranalamosapananalama
Yokabiriaba, Yaukabeta miazakuda lalala. Yaukabosa tiakata bagadaba. Yauzabetia balabaluzala. Au yazuka pakata. Come on, sound loud deeper. Hey, yakao bagadiama. Azito kabagadia. I send the realm of the Spirit for your victory. In the mighty name of Jesus. Yeleta bikia makulaba. Yolozata bagana. Ukabagadia mazetebe. Liokola baduzama. Yaukapazia kanaga. Yazakapakata. Yaobozolia badebede. Likwibagadabazialaba. Yaukaposia tabada. Yelelia lolala. Olapandidia mazoka. Olakopia posa tiandega. Yaulapodia bana. Yolakandia masekete kapa. Holy Lamb of God, we worship you. Mighty God, we give you glory. We give you honor. We exalt your name. High above principalities is your name. High above powers, rulers of darkness. They shall weakness. Yeah, yalele, Yokombia begada, Maukalo satabaga, Yaukapatia kanaga, Yaukapakada. Come on, somebody. Hey, yakata. Huwezi ukaanzisha juma yako kwa unyonge. Hauwezi ukawekea msingi wa wiki yako unyonge. Hey, shakabagada. Weka misingi thabiti ya mwezi wa 10, ya juma ya mwezi wa 10. In the mighty name of Jesus. Eshakalabakudagada. Yekopakadia mandaya. Yauzapalabadezi akata. Command your day, command your morning in the name of Jesus. Lord, we hope that the day it shall be great, it shall bring forth good tidings. In the name of Jesus, we address every welcome. It shall work for our favor. We declare, shall carry the word of God of victory. In the name of Jesus, I command everyone, it shall detect the spirit of the evil one. In the name of Jesus, we declare this day shall be great. I declare this day shall bring joy, gladness. I declare open doors in the name of Jesus. I declare good Lord report only. In the mighty name of Jesus, I frustrate every scheme of the enemy now who materialize. I pray the perfect will of God shall stand over our way, over our lives. In the name of Jesus Christ, my Father, my God, Akalia Kolaba, I pray this month of joy be a month of joy, gladness, be a month of restoration, be a month of glory. May we see the glory of God. We shall be a cup of glory in the hands of our Maker. Hey, Yaka Eroyo Dana, Nakabalosi Akata Kapa. According to your word, according to your word, in the name of Jesus Christ, be fulfilled, oh God, in our lives, be fulfilled, King of glory, over NYALI West, over every part in the heart of God today. In the name of Jesus, we declare that we shall be great. We declare, Lord, the victory of God. I declare open doors, open doors in the name of Jesus. Doors of finance open up. Goodness of our come forth. In the name of Jesus, I pray for every service. It shall be great. Be great, shall be great, light shall be great, focus be great. I pray, Lord God, all the convocation shall be great, all revivals be full of power. I pray, bring men and women from all over. None will be ignorant, none will be delayed, none will be hindered by the enemy. In the name of Jesus Christ, I give you glory, I give you honor. We wrestle principalities, powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. You cannot stand our way. I declare no sorcerer shall stand our way. I declare no wizard, no power shall stand our way. We clear the way in the name of Jesus Christ. Hey, Yakarabadosakata. No kahisa, every door need to open. We call it to blessing open in the name of Jesus Christ. Abakaliabado. I command restoration. I declare restoration. Oh, Yalabado, restoration of life, restoration of glory, restoration of abundance. In the name of Jesus Christ. Ekalibiado kalabagadia, Yokopia bekatabagada, Yolopadagada. I declare expansion of God of income, expansion of ministry, expansion of all grounds. In the name of Jesus, we give you glory, we give you Honor. Anyone sick, I declare healing in totality. I declare deliverance. I declare recovery. In the name of Jesus Christ, we give you glory. We give you honor. We give you praise. And Lord, I ask as I share your word, I pray for revelation of God. I pray for fresh anointing. That I shall speak your very oracle. None will be disappointed. None will be offended. Let come with power to transform lives, to change destinies. I thank you and I honor you. Do with us as you will. Such a season, Lord, we desire more of you. I declare we shall end the month well. We shall end the year victorious. No bad report in the name of Jesus. I worship you. I give you glory. If Lord God, I pray for those who be not in the house. Lord, quicken their spirit. This time for revival, revive every behavior. You are faithful, you are mighty, you glorious, you never change. We love you. We praise you. We honor and magnify your name. Let burdens be lifted. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. Haijalishi hali inasemaje, haijalishi unasikiaje, kuna nafasi yako ya kubadilisha mambo. Uwezo wa kubadilisha mambo Bwana ameweka ndani yako, na ni wewe uinuke in power na utangaze mambo na yatendeke. Amen. Na haya majira kuna mambo utayabadilisha, sababu Bwana amekupea uwezo. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me,
That I,
always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
may
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. And I want us to honor the grace of God upon our parents. Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. In honor. Amen. Na kwa jirani yako ambaye amefika ni shujaa, unaenda mbali, hata zulita, piga makofi mazuri. Amen. Glory to God. Asante kwaya, Bwana wabariki. Wapigie makofi mazuri wanakwaya kwa kazi njema. Glory to God. Muonyeshe mahali pazuri aketi na mkaribishe kwa jina la Yesu Kristo. Oh, Pastor. Joel chapter 2 verse 16. Joel chapter 2 verse 16. Alikuwa nasema, gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders. Gather children and those that suck the breast. Let the bridegroom go forth. In his chambers and blind out of his closet. Verse 25. I will restore you the years which the locusts have eaten, and the... Just a moment. Joel chapter 2. Acha nianze verse 22. Verse 21. Niko nasema, fear not, O land, be glad and rejoice, for the Lord will do great things. Verse 22. Be not afraid, you beast field, parts of the wilderness. Do springs, for the pasture of the wilderness do springs, for the tree beareth her fruit, the fig tree and the vine do yield their strength. Verse 23, be glad, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given you the former rain The moderate rain, and he will cause to come down for you the rain, the former rain and the latter rain, the first month. Verse 24, the floor shall be full of wheat, and the vats shall overflow with wine and oil. And I will restore the years which the locusts have eaten, and cankerworm and caterpillar, and the palmerworm, the great army which I send among you. And you shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, that has dealt with you wondrously. And you shall know that I am the midst of Israel, and that I, the Lord your God, and I am the Lord your God, and none else. And my people shall never be to reproach. And it shall come to pass that afterward that I shall pour my spirit upon all flesh. Your daughter shall prophesy, your old men shall dream dreams, and your young men shall see visions. Also upon the servant, upon the maid servants, in that day I will pour my spirit. Hallelujah. Nataka nisome andiko ingine in Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 5, verse 16. Rejoice even more. Pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Quench not the spirit, despise not the prophesying. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Mystery of Thanksgiving, ama siri ya kutoa shukurani mbele za Bwana. Ningependa niseme mambo kadhaa kwamba haya majira tuko ni majira ambayo tunaingia ya sherehe ya mabanda, na sherehe ya mabanda ama the Feast of Tabernacle huwa inahusu sana shukurani mbele za Bwana. Na kwa hivyo kama inahusu sana shukurani, ningependa tuangalie shukurani huwa inachangia nini ama inaleta nini. Kwa maana hapa tumesoma, ningependa nianze hii andiko ya pili kwamba ama hii ya kwanza, Joel kuna mambo anatuelezea, na kati ya mengi nataka nianze hii verse 23, 24, 25. Anaelezea kwamba I will restore the years, kwamba anaongea mambo mengi kisha anasema baada ya kuleta ule urejesho tutafurahia, ama hao watu watafurahia. Na wakati wanafurahia anaanza kusema verse 21, fear not, O land, be glad. Usiogope ewe nchi, furahia. Kwa hivyo akikwambia usiogope ufurahie, ni kumaanisha kwamba kuna mambo mazuri ambayo Bwana ako tayari kutenda na maisha yako. Kuna mambo mazuri amekutendea, na yale ambayo yako mbele yako mazuri ndio mengi. Na kwa hivyo akisema ufurahie, for the Lord will do great things. Ay, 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 ay. Verse 21, fear not, O land, be glad and rejoice, for the Lord will do great things. Sikia ni neno lako leo Nyali West. Fear not, be glad. Fear not, be glad, O Nyali West, for the Lord will do great things for you. Usiogope, furahia wewe ambao uko kwa nyumba ya Bwana, kwa maana Bwana atakutendea mambo makubwa. Anasema usiogope, atakutendea mambo makubwa, hata kama hali inaonekana ya kuogopesha, hata kama mambo yanaonyesha kwamba hauna jambo la kufurahia, anasema namba 1, usiogope. Badala ya kuogopa, ufurahie. Mahali ambapo mtu anafurahia huwa anatoa shukurani, na wakati unaendelea kutoa shukurani ya sifa na furaha, sababu maandiko imekuambia kile kinafanyika ni kwamba ulimwengu wa roho kuna vile unajibu. Wakati umefurahia na kushangilia na kutoa shukurani, jambo jipya linatendeka. Maandiko yanasema kwa maana atatenda mambo makubwa, ama ametenda mambo makubwa. Na baada ya kusema 21 kwamba rejoice, verse 22, verse 23 anaendelea na kuendelea, anaendelea kusema Be glad you children of Zion. Nyinyi ambao mnaitanishwa na Bwana, mfurahie zaidi, mshangilie nyinyi ambaye ni wa Zayuni. Kwa nini anasema and rejoice in the Lord your God? Kwa maana amekupea mvua ya vuli na mvua ya masika, kwa maana ataleta abundance. Aya. Anasema ufurahie kwa maana ataleta mvua ya kwanza na ya pili kwa wakati mmoja. Haya majira anza kufurahia, kwa maana haya majira Bwana atafanya majira ya overlap kwa wema wako, atakuletea utele kwa pamoja. Wakati umetokea na shukurani inasababisha baraka ziambatane, hata mahali hazifai. Kabla hujamaliza kupokea hii unasema he has done it again. Jesus,
In a special way, what was impossible,
what simple you made it possible.
possible.
Jesus. Yaani kabla baraka ijaisha ingine inafika. Kabla hujamalizana na hii contract ingine inaongezeka. Kabla hujamaliza na hii ambayo ulikuwa unasema unafurahia, muujiza mwingine Bwana atautenda. Lakini hiyo inasababishwa na furaha, inasababishwa na shukrani. Anasema baada ya kufurahia, wakati wanafurahia wanashangilia, atafanya mambo ya overlap. Then verse 20, 25 anasema then I will restore. Wakati umeanza kufurahia na kushangilia, analeta restoration. Nacha nikuonyeshe jambo. Hata wakati mwingine unafurahia wakati hakuonekani kama una sababu ya kufurahia. Why? The joy of the Lord is your strength. Kwa maana pale kwa kufurahia na kumshangilia Bwana, kule kwa kuonyesha hali, unaweza ukaongea, lakini najua yule ambaye ako na neno la mwisho ni yule ambaye ameniumba. Kule kuonyesha mambo kwamba hata kama inakaa hivi, sitakubali aibe furaha yangu. Na anasema kama hiyo haitoshi, nitaleta urejesho. Mahali mtu ambao amefurahia na kushangilia ni kuonyesha shukurani mbele za Bwana kwa yale ametenda na kwa yale atatenda. Naye Bwana anasema aje? Promise number 1, atafanya majira ya overlap, mvua ya vuli na mvua ya masika kwa pamoja. Anasema kisha nitaleta urejesho, kile ambacho kililiwa na tunudu, mademade na hao wadudu wote, anasema ataleta jeshi la Bwana. Miaka yote iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunudu, jeshi langu kubwa, anasema atarejesha. Nini kitamsababisha arejeshe? Kile ambacho kiliibiwa na kikaonekana, ile miaka iliibiwa ikaonekana kama imepotea, ni furaha ambayo utamuonyesha. Anasema as you rejoice. Hiyo ndio basics ama foundation. Wakati unafurahia na kushangilia, ina trigger restoration. Why? Inaonyesha moyo wa shukrani mbele za Bwana. Na ningependa nikuonyeshe jambo. Anasema that is not enough. Then afterward, I will pour my spirit upon all flesh. Baada ya wakati umefurahia na kumshukuru Bwana, wakati umeonyesha Bwana furaha mbele zake, analeta urejesho, anafanya majira ya overlap kwa wema wako, na kisha anasema baada ya I will pour my spirit, nitamimina roho wangu kwa wote wenye miili. Kama uko na mwili, haya ni majira yako ya kubeba roho wa Bwana, tena ubebe bila kipimo. Ni kwa sababu gani ubebe roho wa Bwana? Hiyo ndio karama kubwa, inaitwa karama ama the greatest gift you can receive after salvation. Yesu mwenyewe aliwaambia, naenda lakini nitatuma, ninaenda kwa Baba yangu lakini nitatuma msaidizi. Holy Spirit ni Mungu ndani yako, na kama kuna kitu kikubwa unaweza ukapokea baada ya wokovu ni Roho wa Bwana na ambao uko naye. Na Mungu anasema I will pour my spirit. Kile we need is to activate ili tuone benefit ama faida zote za Roho Mtakatifu. Amen. Wathesalonike anatuambia hivi, wa kwanza anasema rejoice even more, furahini siku zote, furahini hata zaidi, ombeni bila kukoma. Verse 17.
Wajua nilikuwa nataka tu kusoma verse 18, lakini nikaona kuna mambo verse 16 inakuwa ya maana sana. Eti furahini siku zote. Wakati siku inakaa kana kwamba inasema ufurahie, furahia. Wakati siku inakaa kana kwamba inakuonyesha usononeke, kataa kusononeka na ufurahie ndani ya Bwana. Na anasema wakati unafurahia, omba bila kukoma. Ayayayaya. Kwa hivyo maombi itachangia furaha yako kubwa. Wakati unaomba mbele za Bwana unapeana your burdens before the Lord, na anazibeba. Akizibeba unakuwa mwepesi na unaweza ukafurahia. Unaweza ukiomba, kuna vile unajialign in the realm of the spirit, na unaweza ukafurahia sababu unajua mambo yako iko sorted. Then verse 18 ambayo ndio verse nilikuwa naendea, anasema in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Kwa mambo yote mshukuru Bwana. Mambo yanakaa vile unapenda, enda mbele za Bwana na shukrani. Mambo yanakaa kana kwamba yamechukua mkondo tofauti, enda mbele za Bwana na shukrani. Asante Bwana, sikutarajia haya, si mazuri, hayapendezi moyo wangu, yanavunja moyo, lakini ni asante. Wakati it is a sacrifice kushukuru wakati hali haifai kushukuru. Haya yamenitendekea, lakini I sacrifice to give thanks. Haifanani kana kwamba inanipendeza, lakini ni asante. Wakati unashukuru mambo yakiwa hayaendi vizuri, ita trigger, itasababisha moyo wako upokee furaha. Itakuwa ni sacrifice of thanksgiving before God. Yaani umetoa, lakini si kwa sababu unapenda, it's a sacrifice. Na hiyo sacrifice Mungu hata aweze akaipuuza. Inaleta uponyaji, inaleta kuinuliwa, inaleta furaha ndani ya maisha yako. Na ikileta hiyo furaha ndio your strength. Hallelujah. Na ikileta hiyo furaha inaleta urejesho. Ni sawa nimeenda loss, lakini Bwana asante maana niko hai. Asante kwa maana utaniwezesha. Asante kwa maana sijui the mystery behind this, lakini asante kwa maana mapenzi yako ndiyo mema. Haleluya. Mapenzi ya Bwana ndani ya maisha yako. Mambo mengine yanatokea kana kwamba si mazuri, lakini mwisho wake unaona uzuri wake pale mbeleni. Unasema ni vyema ilitendeka. Bwana, kama ingetendeka haingenipush nikutafute jinsi hii, na sababu nikutafuta jinsi hii nimeinuka hivi viwango. Ni vizuri ni one of my friend alikuwa anafanya a course na alikuwa amefanya CPAK, na so ile exemption alikuwa na in 2 years atakuwa amemaliza. Baada ya kupewa exemption, then after a short time ikawa nullified, akaambiwa lazima uanze one, fanye 4 years. Aliniambia he took it positive, lakini akimaliza akagraduate with first class honor. Why? Sababu at the first hakuichukulia, yani alichukua vizuri, ali sacrifice. Na hivyo mambo mengine yanafanyika kwa wema wako. Wakati mwingine huenda usione wema wake, lakini pale mbeleni kuna ingine utaona na ingine pengine Bwana hatakubalia uione. Amen. Kwa hivyo ndio anasema the will of God in your life. Kama utasahau mengine, kuna ile the Lord's Prayer. Nitakuwa nafundisha in prayer in details, nitaiongelelea, lakini kwa sasa acha tuangalie mambo kadhaa. Our Father who is in heaven, hallowed be thy name. Number 3.
Kingdom come.
Number 4.
Your will be done on earth as it is in heaven.
Hapo. Kwa hivyo kabla hatujaenda zaidi, tukianza kurank maombi, tunaambiwa thy will be done on earth. Mapenzi ya Bwana yatendeke hapa mbinguni, juu duniani kama ilivyo mbinguni. Na tunaambiwa Wathesalonike anatuambia in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Kwa hivyo kama utaomba na upokee majibu, kama utaona mapenzi ya Bwana yakitimia kulingana na hiyo neno ama kulingana na hiyo maombi, Ambayo hata kabla hujafanya jambo lolote ambalo linakuhusu ni mapenzi ya Mungu yatendeke. Anasema thanksgiving. Amen. Kwenda mbele za Bwana na moyo wa shukurani, kutokea mbele na shukurani mbele za Bwana, kumwambia Bwana ni asante, Bwana ni asante. Maandiko inasema in all this, kwa mambo yote anasema usisumbukie jambo lolote, lakini kwa mambo yote let your request. I think Philippians chapter 4. Acha nione kama nitaipata. Philippians chapter 4 verse 6. Maandiko inatuambiaje? Philippians 4:6. Inasema hivi, rejoice in the Lord always. I will say again, rejoice. Let your anxiety be not all men, for the Lord is. Do not be anxious of anything. By prayer and petition, with thanksgiving, let your request be known unto God. Anasema musi be careful for nothing. Usibabaikie hali yoyote. Usiwe na wasiwasi na mambo yote, hata kama hayaendi vizuri. Anasema usisumbukie, yasikuhangaishe, lakini kupitia kwa kuomba na kusali na kushukuru, acha let your request be known unto God. Kupitia kuomba na yale maombi, kwa maana that is the will of God. Kwa hivyo mapenzi ya Bwana ni wewe ufurahie na utokee mbele zake na shukurani. Wakati umetokea na moyo wa shukurani mbele za Bwana, umeanza kushukuru, jua uko in the will of God. Na pia maandiko yanatuambia we know this, if we ask anything according to his will, kulingana na mapenzi yake, tunajua kwamba tumepokea. We have our petition in him. Amen. Na kama tukiomba kulingana na mapenzi ya Mungu, tunajua kwamba amesikia na tumepeana majibu na tutapokea majibu. Na umejua mapenzi yake, Wathesalonike amekuambia ni gani, ambao ni kushukuru. Inakuambia kila mara tokea mbele za Bwana na moyo wa furaha na moyo wa shukurani. Jiumbie kila mara kabla hujaingia, unajiumbia moyo wa shukurani. Amen. Yo, wakati mwingine ama mara nyingi kabla everybody ambaye ako sensible, kabla hujaenda mahali unajiangalia natokezea wapi, mbele ya kina nani, na ni jinsi gani ambavyo nafaa nitokee. Kama unaenda kutokea mbele watu fulani, unajitahidi kiasi kile, ama unajipanga jinsi hivyo, you package yourself depending on mahali unaenda kutokea na wale watu ambao unaenda kukutana nao. Na kwa hivyo kama unatokea mbele za Bwana, anakuambia it is key you master the art of thanksgiving. Amen. Nitaingia lango lake na sifa moyo, nitaingia
Kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema
Bwana ameiva, nitafurahi.
nitafurahi kufika mbinguni.
Maandiko inasema ingieni malangoni pa Bwana na sifa, na kwa nyua zake na shukurani. Ni kweli, I think. Kwa hivyo wakati unaingia ile mbele za Bwana, I think ni courts and inner courts, outer courts na inner courts. Unaingia na sifa na unaingia na shukurani. Watu wengine tunaingia na distress na stress na tunakosa baraka. Lakini kuanzia leo utakuwa unaingia na utofauti na unapokea utofauti kutoka kwa Bwana. Hata hali kama inakaje, kuna principle ambazo hazibadiliki. Akisema uingie na moyo na sifa na uingie na shukurani, hiyo ni principle ama ni mwelekeo, na ukiingia otherwise hauwezi ukapokea kutoka kwa Bwana. Ndio maana mambo mengi tunaombea lakini kana kwamba hayapatikani. Lakini Bwana mwambie Bwana, niumbie moyo wa shukurani. Ukiendelea kuingia na shukurani mbele za Bwana, inafungua mambo mengi. Anasema watu wakifurahia na kushukuru, Then afterward I will pour my spirit. Ni kusema yale ambayo nitakuwa nimetenda hayo madogo, watu wakifurahia, itasababisha afanye hata makuu zaidi. Sasa nikuonyeshe jambo, hata ukija nikufanyie kitu na unishukuru, inanitia moyo kujua you are una appreciate na wakati mwingine nitakufanyia zaidi. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Bwana. Wakati tumeshukuru kwa kile ametufanyia kidogo, inafungua milango mikubwa zaidi ya kufanya mengi. Amen. Na kuombea haya majira itakuwa majira yako ya kushukuru. Enda uangalie ni mambo gani Bwana amekutendea tangu mwaka uanze. Mara nyingi hatuoni yale Bwana ametutendea, tunaona yale hayajatendeka, ama shetani anatuonyesha issue kidogo. Lakini acha nikwambie kidogo kwamba kabla mwaka uanze, kuna watu tulianza na wao hatuna, walipotea, lakini wewe uko hai. Kuna wengine walikuwa wagonjwa, hali yao imekuwa mbaya zaidi, wewe Bwana amekuhifadhi. Kuna wengine biashara wamefunga, yako inanawiri. Kuna wengine wamefunga kabisa, yako hata kama hainawiri vile ulitaka, bado iko. Kuna hata walifunga ambao ni kubwa kuliko yako. Kuna wengine, angalia the platform Bwana amekupea, exposure, relationships ambapo uhusiano watu wengine amekufanya ujuane nao. Kuna wengine hawana hizo, lakini mara nyingi hatuoni hizo baraka. Marafiki, hata kanisa Bwana amekupea, mafundisho yenye amekupea, knowledge is power. Amen. Na ukipata hayo yote utaanza kumshukuru, mwambie Bwana asante, huu mwaka asante, nimeabudu Nyali West mwaka wote, asante. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa siku ya leo ikawa baraka. Asante Bwana kwa matendo makuu. Umetufundisha kushukuru. Bwana, tuumbie mioyo ya shukurani na tukaone baraka zako za ajabu kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Tumwabudu Bwana. Lipa na M-Pesa ni 991070, account 2A Nyali West. Take the best of you have kama uko na fungu la kumi, special seed, majira mazuri ya kutoa. Shukuru Bwana kwa hiyo wiki, itakuwa wiki ya baraka sana. Inua sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mtoaji, bariki kila mmoja kwa nyumba yako Bwana, panue mipaka yetu kwa utukufu wa jina lako. Hii wiki ikatuletea baraka za ajabu, zikafunguke, zisizuilike. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tolee Bwana na Bwana akubariki kwamba hii wiki itakuwa ya baraka. Leo.